Kwa zaidi ya miaka 50 sasa, mashujaa wamekuwa hawajaweza kutambuliwa vyema hasa hapa nchini Kenya. Lakini sheria ya mashujaa mwaka 2014 iliyopitishwa na bunge la 11 alafu kisha baadaye kutiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta, sasa inamtambua shujaa ni mtu wa aina gani. Kwenye makala yetu spesheli hii leo basi tunaangazia sheria hiyo na matunda yake siku moja tu kabla ya Wakenya kusherehekea siku kuu ya mashujaa hapo kesho. Francis Mtalaki anatuchambulia sheria hiyo kwa kina.
Kwa miaka mingi wapiganaji wa Mau Mau ndio wametambulika kuwa mashujaa na hata kusherehekewa siku ya mashujaa inapoadhimishwa kila mwaka. Lakini kadri siku zinavyosonga ndivyo wengi wanavyotambua kuwepo kwa watu katika jamii wanaoweza kutambulika kuwa mashujaa. Lakini kuwatambua watu kama hawa ndio imekuwa changamoto, ndipo bunge lilijadili mswada unaofafanua mashujaa ni akina nani. Mswada huo wa mashujaa mwaka 2014 ulijadiliwa, kupitishwa na kisha kuidhinishwa na rais. Unawatambua na kueleza ni vipi mashujaa watasherehekewa. Kwa wengi ambao bado hawana ufahamu kuhusu sheria hii, wanaamini kwamba shujaa ni mtu ambaye kwa njia moja au nyingine alishiriki vita vya ukombozi wa taifa hili. Lakini sheria imetambua mashujaa katika vitengo mbalimbali kama vile waliopigania uhuru, uongozi wa kidini, maarifa asili, mila na tamaduni, sanaa, michezo, taaluma na utafiti, utaifa na vile vile kitengo cha kudumisha amani. Sheria hiyo pia inaeleza kinaga ubaga kwamba kila Mkenya ni shujaa mradi awe mwenye kulinda amani na kutetea haki za kibinadamu, uwiano na maridhiano ya kitaifa, kuyatunza mazingira na hata kukuza biashara na viwanda. Wakenya ambao wamewakilisha taifa hili katika nyanja tofauti kitaifa na kimataifa, kwa mfano mwigizaji mashuhuri Lupita Nyong'o, mwanamazingira marehemu Wangari Maathai, pamoja na wanariadha ambao wameendelea kupeperusha bendera ya taifa hili, wanatambulika kama mashujaa. Mashujaa pia ni lazima wawe watu ambao wako tayari kujitolea mhanga kwa manufaa ya taifa, wawe wazalendo na wenye maadili mema, na wawe wana mageuzi na pia wadhihirishe uongozi mwema. Kwa yote kutambulika kuwa shujaa pia ni lazima apitie mchujo chini ya Baraza la Kitaifa la Kuwatambua Mashujaa, yani National Heroes Council. Baraza hilo ambalo linajumuisha wanachama 13 ambao jukumu lao ni kuchunguza na kuamua mashujaa ni akina nani. Hadi sasa kamati hiyo haijaundwa. Hii inamaanisha kuwa mwaka huu katika sherehe za mashujaa hakuna shujaa mpya atakayetambuliwa. Taifa hili linapoadhimisha miaka 51 tangu kujinyakulia uhuru kutoka mikononi mwa wabeberu, mashujaa waliopigania uhuru bado wanalalamikia kutelekezwa na serikali. Lakini jambo hili huenda likazikwa kwenye kaburi la sahau iwapo sheria hii itatekelezwa kikamilifu. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.